Wenzangu hapa itabidi wakose ajira. Kuna vitu vingi vitapotea na kama mfanyabiashara kuna fedha zitapotea. Kwa hiyo sio rahisi, ndio maana niliwaomba Amani na Suzi wanisaidie kuzungumza. Akaendelea kusema kwamba lakini SHISHI Food ishakuwa brand ya watu. Kuna wengi wananitazama hasa mabinti na wapambanaji wengine. Nahisi nikianguka mimi nitawavunja moyo. Isingekuwa hivyo labda ningeamua tu kutulia zangu niwaze mambo mengine niseme naachana na hii kitu. Kwa hiyo mimi nitapambana, sitakata tamaa. Mungu atanipa uwezo tena. Watanzania wenzangu wataendelea kuniunga mkono na SHISHI Food Dar es Salaam itasimama. Kwa sasa tunabomoa kwa tulivyoelekezwa. Dar es Salaam tutasimama hadi tutakapojaliwa kukamilisha sehemu.